Bila shaka kila laheri kwa timu ya Kenya vile vile na hata wenzao kutoka Uganda na Tanzania ambao walishirikiana vema kufanikisha hili. Mwaka 2027 michuano ya CAF itafanyika ama AFCON itafanyika hapa nchini Uganda na vile vile Tanzania. Kwingineko, Kenya imejiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku ya utalii ulimwenguni, kauli mbiu ikiwa ni uwekezaji katika utalii. Jijini Mombasa, wadau wa utalii walishiriki matembezi kutoka pembe za ndovu kisha kabla ya kuhudhuria hafla ambayo iliongozwa na gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir. Gavana huyo alitangaza kuwa sekta ya utalii imeimarika pakubwa tangu janga la korona, ambapo takriban watalii 800,000 walipokelewa katika kipindi cha miezi 9 tu. Ni habari njema vile vile katika sekta hiyo baada ya Kenya kushinda lile ombi la kuwa mwenyeji wa dimba la AFCON mwaka 2027. Tobias Chanji anaarifu zaidi.
Baada ya kupata pigo kutokana na janga la virusi vya korona, sekta ya utalii sasa imepata uhai. Nyingi ya hoteli zikiwa zimefurika pomoni, kaunti ya Mombasa inaongoza kwa kupata watalii wengi mno, kwani tangu Januari mwaka huu wa 2023 hadi mwezi huu wa Septemba imepokea jumla ya watalii 840,000. Hii ikiongezeka kwa watalii 200,000 waliotalii mwaka 2022 pekee.
Na hatujamaliza mwaka. Ni watu 847,810. Na hii ni dalili ya kuwa Mombasa kila kukicha ni eneo ambalo watu wanalifurahia na wanataka kuingia zaidi na zaidi.
Ni habari njema vilevile kwa sekta hiyo baada ya Kenya pamoja na Uganda na Tanzania kutangazwa kuwa wenyeji wa dimba la soka la AFCON mwaka 2027. Hilo wanasema litasaidia tena zaidi kukupata wageni tele, japo wadau wanataka serikali kuanzisha safari za ndege za moja kwa moja kutoka baadhi ya mataifa.
Wa kwanza wanatoka Amerika, wa pili wanatoka Uganda, idadi ya watu wenye kuingia katika mji wetu. Watatu wanatoka Tanzania, kisha UK, Uingereza, United Kingdom, na baada hapo India. Kwa nini tusiwe na ndege ya moja kwa moja kutoka hapa, na hii airport yetu inakubali transatlantic flights?
But we still want more. We want more airlines because tourists cannot get here if you don't have flight. So that's very important.
Kaunti kadhaa zilishiriki sherehe hizi za leo, ambapo kando na kuonyesha imani ya kufufuka, serikali ilitakiwa kujiandaa vilivyo kupambana na El Nino ili utalii usipatwe na pigo jingine.
If we don't action very fast and be able to unblock and put in place structures, it means that we're going to have a challenge even in planes landing in the airports, and even movement of food produce from market to hotels, and even just movement of staff to be able to service their shifts.
Ila kuna wale ambao bado wanaliangoa, haswa kutokana na kuongezwa maradufu kwa fedha za kuzuru maeneo ya kitalii kama vile mbuga ya Masai Mara katika kaunti ya Narok, jambo wanalosema limelazimu baadhi ya watalii kufutilia mbali safari zao.
The big problem is they put the prices to begin September this year when they agreed with the stakeholders that the prices will begin next year, January. Now, the problem with that is the European law does not allow the tour operator to increase the prices midstream after you have billed the customer. So who is going to swallow this additional park fees once when then Parliament increases this, approves this price?
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.